Yes bwana, mambo vipi mdau? Karibu sana kwenye chaneli hii, it's me Teacher Sharaki kama kawaida. Kufuatia matokeo ya darasa la saba na darasa la nne yaliyotangazwa jana tarehe 29 mwezi huu Disemba mwaka 2023, baadhi ya komenti za wadau mbalimbali kupitia mitandao yangu ya kijamii zimeonyesha bado watu wanapata changamoto namna gani ya kutizama matokeo haya kwa urahisi, kwa sababu ukiingia kwenye website ya Baraza la Mitihani Zanzibar utakutana na orodha ya shule nyingi sana zaidi ya 1000 na ambapo sio rahisi kwa haraka haraka kujua shule yako iko sehemu gani na unaweza kuipata vipi kwa urahisi. Kwa cha kwanza kabisa unapoingia kwenye website hii, na website hii link yake ukitaka kuipata kwa urahisi basi gusa sehemu ya comment katika video hii, alafu tizama comment ya kwanza kabisa, utaona link ambayo ukigusa hiyo link itakupeleka moja kwa moja katika orodha ya shule hizi ambazo ziko shule nyingi kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa hiyo si rahisi kuanza kutafuta shule moja moja ili uweze kuona shule ambayo wewe unataka kujua matokeo ya shule hiyo. Kwa hiyo njia ya haraka zaidi ambayo waweza kuitumia, angalia katika mstari au barcode unaiona juu kabisa ikiwa na rangi ya njano yenye maandishi ya rangi ya kijani. Mwanzo kabisa amekuandikia All Center, lakini ukienda sehemu ya pili wameandika mahitaji maalum, alafu mbele utaona wameweka vijumba. Hivyo vijumba ni vina herufi kuanzia A, B, C, D mpaka Z vikiwa vimejipanga alfabetiki. Kwa hiyo kama unataka kutafuta shule yako ambayo jina lake inaanza na herufi B, basi utagusa sehemu iliyoandikwa herufi B. Ukigusa hapo utaona shule zinapungua, zilikuwa zaidi ya 1000 zimekuwa displayed pale, lakini ukishagusa herufi B utaona shule za kama 10 tu hapo, ambapo unaweza kupitia shule moja moja kujua shule yako ni ipi na ukaangalia matokeo yako kwa urahisi. Mfano shule yangu mimi ni British School, kwa nitagusa kwenye British hapo, alafu nitaona orodha ya wanafunzi waliofanya mtihani katika shule hiyo ya British na matokeo yao yalivyo. Vivyo hivyo kama mimi shule yangu inaanza na herufi R, basi nitagusa sehemu palipo herufi R. Au kama shule yangu inaanza na herufi I, nitagusa palipo na herufi I. Baada ya kugusa hapo nitaona orodha ya shule ambazo zinakuwa sio nyingi kwa sababu tayari imeshachuja. Labda shule yangu inaitwa Irshad Islamic, then nitagusa katika shule husika na nitaweza kuona matokeo yote yaliyopo ndani ya shule hiyo. Kumbuka tu kama nilivyokueleza awali, ili kupata linki hii ambayo itakupeleka moja kwa moja katika shule zote za darasa la saba na darasa la nne, nimekuwekea linki kwenye sehemu ya comment. Kwa hiyo nenda kwenye sehemu ya comment, comment ya kwanza kabisa utaona linki. Ukikliki hiyo linki itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye orodha ya shule hizi. Ama nenda sehemu ya description chini ya video hii utakutana na linki hiyo, itakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu ya shule hizo. Itakuwa kwako rahisi jinsi ya kuangalia matokeo ya darasa la saba pamoja na darasa la nne kwa visiwani Zanzibar kwa mwaka 2023. I hope hapo itakurahisishia sasa wale ambao mlikuwa mnanitumia sana message ama comment kusema kwamba namna gani tunaweza kuangalia kwa urahisi, shule ni nyingi zinachanganya, na imani nimekurahisishia sasa. It's me Teacher Sharak, endelea kusubscribe channel hii ili tuendelee kuwa pamoja. Ciao.